بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kumekithiri katika masiku ya karibu maneno mengi yanayozungumzwa kuhusu masala ya shidda ala ahli albid'ah, kuwa wakali dhidi ya watu wa bid'ah. Wengi katika awamu leo huona kile kitendo cha mtu kuwa mkali dhidi ya watu wa bid'a kuwa ni katika makosa. Na jambo hili tuweza kusema sababu ni kuwa wengi katika watu hawafahamu muamala wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim waliokuwa wakiamiliana nao na watu wa uzushi, watu wa bid'a. Ashiddatu ala ahli albid'i manqaba walaysat madhamma, kuwa wakali dhidi ya watu wa bid'a si jambo analosimangwa nalo mtu, bali ni sifa nzuri anayokuwa nayo Muislamu. Laqad kana shi'aru as-salaf as-salih ma'a ahli al-ahwa'i wal-bid'a bil-umum ash-shidda wal-ghilza wal-idhlal. Ilikuwa ni shi'ar, alama ya salaf as-salih radiyallahu anhum katika kuamiliana na watu wa bid'a umuman, kwa kutumia ukali sana na kuwadhalilisha watu wa bid'a. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih, wakiwa ni wenye kufuata kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waliyajidu fikum ghilzah. Wa in kanat hadhihi al-aya fi haqqi al-kafir illa annaha tunawilu al-mubtadi'a ad-dullal min babi aula. Pamoja na kuwa hii aya yazungumzia kufar, lakini pia yawagusa watu wa bid'a. Fa innaha dhammatun liman adala 'anil kitabi was sunnah, sababu hii aya yawasimanga wale walioiacha Qur'an na Sunna. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwelekeza mtume wake sallallahu alayhi wasallam namna ya kuamiliana na wanafiki, akamwambia wa'rid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, yani awaambie maneno yatakaoathiri katika nafsi zao, yafike katika nyoyo zao, maneno mazito. Na neno baligha ay kalamun baligh radi'un lahum, maneno yatakaowazuia na ile shari yao makali. وقوله تعالى يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. Na imekuja katika tafsiri Ibn Kathir katika kueleza Aya قال وقال ابن مسعود في قول تعالى جاهد الكفار والمنافقين قال بيده، kwa kutumia mkono wake, fa in lam yastati' falyakfahir fi wajhihi, ikiwa hawezi basi aone sura iliyo na hasira akiwa na wao, na sura na kuwakunjia sura watu kama hao. وقال ابن عباس أمره الله تعالى بجهاد الكفار بالسيف والمنافقين باللسان وأذهب الرفق عنهم، يعني الرفق ikaondolewa kwa watu kama hawa. وعلى هذا kujengea hayo, السلف walikuwa si walaini kwa watu wa bid'ah, si walaini kwa watu wa bid'ah, bali kanu yasumunahum biadillati alhaqi ma yajrahuhum, kiwatajia dalili za haki ambazo huwaumiza wale watu, kuwatilia jarh watu kama hawa. Fakanat hadhihi alkhasla min ambali manaqibihim, hii sifa ya ukali dhidi ya watu wa bid'a ilikuwa ni katika sifa nzuri sana katika sifa za salaf radhiyallahu anhum wa ardahum. Kaifa la waqad hamu biha janab at-tauhid wad-din al-qawim, kwa kutumia huu ukali dhidi ya ahlul bid'a ndio wameweza kuihifadhi na kuihami tauhid na hii dini. Kwa hivyo walikuwa hawawachi watu wa bid'a waichefue hii dini. Na pengine mtu aweza kusema hayo ni madai yenu nyinyi mnaojinasibisha na da'wa salafia, ushahidi wenu uko wapi kuwa salafu salih walikuwa ni wakali dhidi ya bid'a na watu wa bid'a? Hadha al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala كان لشدة تمسكه بالسنة ونهيه عن البدعة يتكلم في جماعة من الأخيار إن صدر منهم ما يخالف السنة. الإمام أحمد alikuwa akiwazungumza watu katika watu wa kheri ikiwa wamekhalifu sunna, wa kalamuhu dhalika mahmulun ala an-nasihati lid-din, na maneno yake makali hayo anaowazungumza hata watu wa kheri yalikuwa yakibebewa kwa maana ya kuwa ni nasiha katika dini. Ni katika manaqib al-Imam Ahmad ibn al-Jawzi. Lakin fi zaman al-ghurba انقلبت الموازين وتغيرت المفاهيم. Tizama katika zama hizi za ghurba mizani zimebadilika sasa. فأبدلوا في التعامل مع المبتدع مكان الشدة لينا وتساهلا, bali paukali dhidi ya watu wa bid'a watu wakaweka ulaini na usahali, wakaona hii ndiyo nini, ndiyo hikma. Na wallahi ni miongoni mwa sababu kubwa zilizopelekea kuenea kwa bid'a na shirkiyat. Mwanzo walianza na bid'a mpaka mwisho katika mambo ya shirkiyat pia huona kwao ni jambo la sahali. Na lau kama wangelikuwa ni wakali dhidi ya watu wa bid'a, kila anayejinasibisha na sunna, basi nyingi katika bid'a zingelikuwa leo zimekufa. Lakini kwa sababu ya kuliwacha hili jambo ambalo walikuwa nalo salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, walivyoliwacha ikawa ni sababu ya kuenea kwa bid'a.
Tukianza kwa salafu salih, Ibn Abbas ni sahabi. Kana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma shadidan ala alqadariyati wa kadhalika as-sahaba. Hani maneno Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika Shifa al-Alil. Alikuwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni mkali sana dhidi ya pote la uzushi la qadariya, kadhalika masahaba. ومن شدة هذا الحبر البحر القدوة على المبتدعة الضلال ما ذكره عنه اللالكائي في شرح السنة عن عطاء رحمه الله تعالى قال: أتيت ابن عباس رضي الله عنهما وهو ينزع في زمزم قد ابتلت أسافل ثيابه، فقلت: قد تكلم في القدر. قال: أو قد فعلوها. Huyu mwanafunzi Ibn Abbas aje kwa Ibn Abbas, Ata amwambia tayari watu washaizungumza qadar, yani wamezuka nani? Qadaria upande wa Basra. Ibn Abbas akasema washafanya hivyo? Qultu na'am. Qala fawallahi ma nazalat hadhihi al-aya illa fihim dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wallahi hii aya haikushuka isipokuwa kwa watu hao. Onjeni mguso wa jahannam, hakika kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Kisha akasema, sikiza maneno vizuri, ya akhi, wallahi as-salafiyun la yuriduna lakum illa alkhair, hawawatakii waislamu isipokuwa khairi, na hakuna wanalolifanya isipokuwa wana dalili katika Qur'an na Sunna na wanaowafuata salafu salih. Wallahi wa rabbi. Na kama kuna mtu ana moja ambalo yaliona kwa salafiyin katika manhaj, sizungumzii mtu ambaye yuweza kupata kukosea, tuzungumzia manhaju salaf ambayo yeye yuwadhania ni kosa, basi atoe dalili kuwa hili ni kosa, na hawezi kupata kosa hata moja katika manhaj salafu salih, kwa sababu ni manhaj inaoambatana na dalili. Asema ulaika shiraru hadhihi al-umma. Ibn Abbas asema hao ndio waovu katika huu umma. La ta'udu mardahum, wakiwa wagonjwa wale msiende kuzuru wagonjwa wao. Wala tusallu ala mautahum, na msiwasalie maiti zao. Kisha akamwambia mwanafunzi wake, in araitani ahadahum faqa'tu aynayhi biusbu'ayya hatayn, ukinionyesha mmoja wao nitamuoa macho yake kwa vidole vyangu viwili hivi. Leo watu wazungumza tuonekana wakali, masahaba wataka kungoa watu macho kwa bid'a waliokuja nazo, kuwangoa haswa macho. Sijui hao watu wa leo wangesema nini wangesikia maneno ya Ibn Abbas kama yake yazungumza, ama hawayafahamu haya. Kwa hivyo masahaba walikuwa na shida dhidi ya watu wa bid'a, na tumesoma hadithi ya Jibril, maneno ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma alipoulizwa kuhusu qadariya, na hii ni hukumu kwa watu wa bid'a wote, wala asikudanganye hizbi akakwambia ile ilikuwa katika bid'a qadaria tu, si bid'a hizi ndogo ndogo. Kuna bid'a ndogo kweli? Mtu amzulia Mtume sallama uongo na Allah subhanahu wa ta'ala uongo, sema bid'a ndogo ndogo tu. Dayuth, huyu ni dayuth katika dini yake, kwa sababu aridhia uchafu katika dini na uovu na bid'a katika dini. Hii diatha ahlus sunna hawana. Wakiona kosa watabainisha kuwa hili ni kosa na hii ni bid'a na hii ni shirk na hii ni tauhid. Ibn Umar asema fa idha laqita ulaika fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum mura'a'un minni.
وهذا حال سمرة ابن جندب رضي الله عنه katika al-Isaba, kana shadidan ala al-khawarij fakanu yat'anuna alayhi, alikuwa ni mkali sana dhidi ya khawarij, ikawa wamtaja vibaya. Kwa hivyo watu wa bid'a ukiwa mkali dhidi yao lazima watakutaja vibaya, ni jambo la kawaida. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, idha ra'aita ar-rajula yaghmizu Hammad ibn Salama fattahimhu ala al-Islam, ukimwona mtu amtaja kwa ubaya Hammad ibn Salama, mtuhumu katika Uislamu wake. Fa innahu kana shadidan ala al-mubtadi'a, alikuwa ni mkali, yani Hammad ibn Salama alikuwa ni mkali dhidi ya watu wa bid'a. Al-Imam Ahmad hakutaja sifa yoyote, ametaja sifa ya ukali wake dhidi ya watu wa bid'a kuwa ni sifa nzuri. Leo hebu wewe zungumza kisha sema fulani alikuwa mkali kwa watu wa bid'a, hana hikma yule. Yule hana hikma yule. Unayo wewe hiyo hikma, yeye hana hikma. Lakini ndivyo walivyokuwa salafu salih dhidi ya watu wa bid'a, hivi ndivyo walivyokuwa. Tazama al-Imam al-Auza'i rahmatullahi ta'ala alayhi, alikutana na Thawr, famadda yadahu ilayhi faaba al-Auza'i an yamudda yadahu ilayhi, kanyosha mkono Imam al-Auza'i akakataa kumwamkua kwa sababu ya bid'a. وقال يا ثور لو كانت الدنيا لكانت المقاربة ولكنه الدين. Ewe Thawr, lau kama ingelikuwa kwa ajili ya dunia basi tungelikuwa karibu, lakini hii ni dini, hii ni dini ya Allah. Imam Ahmad rahmatullahi alayhi aliulizwa kuhusu Sharik rahimahullah, faqala kana aqilan saduqan muhaddithan wa kana shadidan ala ahli ar-raib wal bid'ah. Yani katika manaqib alikuwa ni mkali dhidi ya watu wa bid'ah. Hivi ndivyo tulivyo sisi leo, kama walivyokuwa salafu salih. Mimi na wewe tukizungumza tutaambiwa fulani fulani, yule alikuwa mkali dhidi ya watu wa bid'ah. Yule alikuwa na hikma. Hata watu wa bid'ah wakija wakaa naye hana matatizo yote, hana matatizo. Wakana huyu, wakana yule, yuko nao wote wale. Hii ndio katika nifaq wal iyad billah. Sallallahu alafiyata wassalama. وجاء في تاريخ دمشق عن عمر بن هارون رحمه الله أنه كان شديدا على المرجئة وكان يذكر مساوئهم وبلاياهم. عمر بن هارون alikuwa ni mkali dhidi ya murji'a, akitaja maovu yao na balaa zao, kiziweka wazi. Na الإمام عثمان سعيد الدارمي رحمه الله قال عنه الذهبي في السير، الإمام الذهبي يسمى كسي كان لاهجا بالسنة، يعني وأظهر السنة ببلده ودعا عليها وذب عن حريمها وقمع مخالفها بصيرا بالمناظرة، kisha akasema jid'an fi a'yunil mubtadi'a, ilikuwa kama jigogo kwenye macho ya watu wa bid'a, vile anavyowazungumza na alivyokuwa mkali dhidi yao. Na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akimweleza al-Imam Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullah sema kana shadidan ala ahli al-bid'i wal ma'asi, alikuwa ni mkali sana dhidi ya watu wa bid'a na maasi. Na wengi katika wanaovyuoni wa salaf walivyokuwa wakielezewa walikuwa wakitajwa na sifa kama hizi, kuonyesha kuwa hili si jambo la kusimangwa, bali ni jambo ambalo mtu atakikana ajipambe nalo. Jaa fi tarjamati al-Imam Abi Umar Ahmad ibn Muhammad al-Muafiri rahimahullah ta'ala kama fi siyar, kana sayfan mujarradan ala ahli al-ahwa'i wal bid'a Qami'an lahum ghayuran 'ala ash-shari'ati shadidan fi dhati Allah. Ilikuwa ni kama upanga uliotolewa dhidi ya watu wa bid'ah, ni mkali sana, akiwakandamiza watu wa bid'ah wala hawabakishi, rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo ashiddatu ala ahli albid'ah wa hajrihim wa idlalihim والتنكيل بهم يعتبر من أعظم أصول الدين. Ni msingi mkubwa katika misingi ya dini kuwa wakali dhidi ya watu wa bid'ah. Ni ukaona salafu salih walikuwa ni kama upanga dhidi ya wazushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tufuate njia ya salafu salih katika kuamiliana na wazushi, na bila shaka hapa ni wale ambao wanaofahamu. Ama awam hawajui maskini, watakikana wavutwe waelezewe. Ama wale walinganizi katika bid'a wanaolingania watu katika uzushi, hawa ndio waovu wanaotakikana kuamiliwa na muamala kama haya. Na haya ndiyo yataja kwa kifupi, nafikiri yatosheleza katika kutupa mwelekezo katika jambo hili, na tumeyafaidi katika kitabu cha Sheikh Khalid Al-Dhafiri hafidhahu Allah Ta'ala, Ijma'u al-Ulama ala al-Hajri wat-Tahdhir min ahli al-Ahwa. Na hapo ndani ameeleza kwa kina masala haya ya kuwa wakali dhidi ya watu wa bid'a si jambo ambalo mtu husimangwa na kutajwa kwa ubaya nalo, bali ni jambo zuri, halina ubaya wowote ndani yake. Wallahu almusta'an. As'alu Allah an yuthabbitana wa iyyakum ala sunnati hatta nalqah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,